TV.
Sibabonile bebulala Ketika Marikana, sibabonile bebulala.
Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amefukuzwa kutoka chama cha African National Congress ANC ambako alikuwa mwanachama kwa miongo mingi. Jumapili ya tarehe 28 Julai, shirika la utangazaji la SABC liliripoti. Zuma mwenye umri wa miaka 82 ambaye amekuwa mwanachama wa chama cha ANC kwa miaka 60 alipatikana na hatia ya kuanzisha na kufanya kampeni kwa chama cha Umkhonto we Sizwe MK ambacho kilipata viti 58 katika uchaguzi wa bunge mwezi Mei, ilisema. Ripoti hiyo ilisema kamati ya kitaifa ya nidhamu ya ANC ilimpata Zuma na hatia ya kuathiri uadilifu wa chama kwa kufanya kazi kwa ushirikiano na Umkhonto we Sizwe kwa njia iliyo kinyume na malengo, sera na malengo ya ANC. Zuma ambaye aliongoza nchi hiyo kama rais kwa takribani muongo mmoja, pia alikuwa rais wa zamani wa ANC ambayo ilitawala Afrika Kusini tangu mwaka 1994 bila muungano. ANC ambayo iliwakomboa wa Afrika Kusini kutoka kwa utawala wa weupe walio wachache na ubaguzi wa rangi ilikuwa ikipata zaidi ya asilimia 60 katika uchaguzi. Katika chaguzi zote tangu 1994 ukiondoa 2019. Wakati sehemu yake ya ubunge ilishuka hadi asilimia 57.5, lakini ilipoteza wingi wake wa wabunge katika uchaguzi wa Mei na kupata asilimia 40 ya kura na kupata viti 159 vya bunge lenye viti 400. Chama kililazimika kufikia makubaliano ya muungano na vyama vingine 9 vya kisiasa ili kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Mwezi Januari, ANC ilimsimamisha kazi Zuma katika kile ambacho wataalamu walieleza kuwa ni ishara ya kuongezeka kwa mpasuko kati yake na rais wa sasa Cyril Ramaphosa. Zuma sasa ana siku 21 kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo ya kamati ya kitaifa ya rufaa ya ANC. Kwa sasa kwa upande wa ANC hajasema chochote, wamejituliza tuli, wanacheza mapiano tu. ANC haijathibitisha rasmi kufukuzwa kwake, huku MK ikisema Bwana Zuma hakuarifiwa kuhusu uamuzi uliochukuliwa na mahakama ya Kangaroo. Bwana Zuma mwenye umri wa miaka 82 alikuwa mkongwe wa ANC, lakini alitofautiana na chama hicho baada ya kulazimika kujiuzuru urais mwaka wa 2018 kutokana na kashfa za ufisadi. Siku zote amekana kosa lolote. Alikuwa amesimamishwa kazi na ANC mwezi Januari baada ya kuunda MK ambayo sasa inapingana na serikali inayoongozwa na ANC bungeni. Katika taarifa yake, chama cha Umkhonto we Sizwe MK ilisema imeshtushwa sana kupata taarifa kutoka kwa vyombo vya habari kwamba Bwana Zuma amefukuzwa. Insect. Ni kanuni ya msingi ya kisheria kwamba hakuna mtu, hata wale wanaotuhumiwa kwa uhalifu mkubwa, wanapaswa kuadhibiwa au kuhukumiwa wakiwa hawapo, iliongea. Kamati ya nidhamu ya ANC ilifanya kikao cha kawaida ambacho Bwana Zuma alikataa kuhudhuria akisema alitaka kuwepo kimwili. Mnamo mwaka 2021 alifungwa jela kwa kudharau mahakama baada ya kukataa kushirikiana kikamilifu na uchunguzi wa ufisadi katika kipindi chake cha urais kwa miaka 9. Kukamatwa kwake kulizua ghasia mbaya zaidi tangu kumalizika kwa utawala wa wazungu wachache mwaka 1994 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 300. Na sasa anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi juu ya mkataba wa silaha wa mwaka 1999.
Rais wa sasa wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alichukua nafasi ya Zuma mwaka 2018 na kuahidi kuisafisha serikali. Lakini katika uchaguzi wa Mei 29, ANC ilipata matokeo mabaya zaidi katika kipindi cha miaka 30 na kusukuma chama tawala kuunda muungano wa kugawana madaraka. Umkhonto we Sizwe, maana yake mkuki wa taifa, kilikuwa chama cha tatu kwa ukubwa nchini humo, kwa kiasi kikubwa kwa kupata kura kutoka kwa ANC. Ilipata takribani asilimia 15 ya kura na kupata viti 58 katika bunge lenye wabunge 400.
KM Online TV.